Mheshimiwa Waitara.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya mwezi wa 4 mpaka ninapozungumza sasa, mauaji yamefanyika katika mji wa Sirari na uporaji wa mali.
Mheshimiwa Waitara, swali la msingi ni wastaafu na malipo yao.
Ni Wizara ya Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Naibu Spika.
Kwa hiyo unachomekea hapo hapo, haya tuendelee.
Naomba niruhusu kweli.
Endelea.
Asante. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesema kati ya mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5 kuna mauaji yamefanyika katika mji wa Sirari. Wameua wa mtu pale Kubiterere Mwema, wameua mtu katika kata ya Pemba, wamepiga risasi pale Tiru kwenye kata yangu, na juzi walimuua daktari katika kituo cha afya Kirende Nyamongo. Kuna kata 8 watu wanapigwa risasi hadharani na hali hiyo haijafanyika. Niomba nipate kauli ya serikali wanachukua hatua gani za dharura ili kurejesha amani katika jimbo la Tarime na hasa mji wa Sirari ambao ni mji wa mpakani na biashara kwa kweli imekuwa hali sio nzuri sana. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri, kama una majibu, kama huna unataka takwimu unaweza kujibu siku nyingine au mtakutana kantini. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Waitara kama ifuatavyo. Kwanza jambo la kwanza na la muhimu ambalo ningependa Watanzania ambao wanatusikiliza hapo walifahamu ni kwamba hali ya usalama katika nchi yetu ni imara, na matukio ambayo yoyote yanayotokezea katika nchi yetu ya uhalifu wa aina yoyote unaofanywa na mtu yoyote, hakuna hata tukio moja ambalo linatokezea na polisi ama vyombo vyetu vya usalama visifanikiwe kulidhibiti. Kwa hiyo mauaji ya aina yote ambayo yamekuwa yakitokezea nchini, aidha hatua zimeshachukuliwa ama zinaendelea kuchukuliwa. Wako ambao waliohusika wameshapelekwa katika vyombo vya sheria, wako ambao uchunguzi unaendelea kufanyika. Na hata swala la jimbo lake, kwa sababu ametoa takwimu, sasa sina hakika kwa maana ya kusema waliofanya hivyo ni nani. Kwa hiyo siwezi nikamjibu hapa kumwambia tukio hili liko katika hatua gani, lakini muhakikishie tu kwamba hakuna sehemu yoyote katika nchi hii ikiwemo katika jimbo la Mheshimiwa Waitara ambapo kutatokea uhalifu wa aina yote na vyombo vyetu vya usalama ikionyesha polisi wasiweze kuchukua hatua. Na hivyo Mheshimiwa Mbunge, kama una jambo mahsusi ambalo katika jimbo lako unahisi bado mpaka sasa hivi hujaridhika na hatua iliyochukuliwa, naomba kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya masuala unipatie taarifa hizo ili tuweze kuzifanyia kazi.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Ujenzi.